Ambapo CCM imetufikisha watu wa Kilombero na watu wa Morogoro, wamechukua ardhi zetu zote. Ukienda hii njia hii, mapande makubwa makubwa ya ardhi yamechukuliwa na matajiri wa Dar es Salaam. Ukiwachunguza wote ni wana CCM na waziri wa hiki au kile. Sasa matokeo ya kuchukua ardhi za wananchi yamezaa migogoro ya wakulima na wafugaji, kwa sababu ardhi ambayo inatakiwa itumiwe kwa kilimo na ufugaji imekuwa ndogo. Ndio maana hawa watu ambao wameishi miaka yote kwa amani sasa hivi wanapigana. Halafu wakipigana, mapolisi na wakuu wa mikoa na wilaya wanakuwa wanapata mradi. Nasema uongo? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi ambapo unasikia watu wamechukuliwa, wamekamatwa na mapolisi kwa sababu ya migogoro ya wakulima na wafugaji, wanawekwa vituo vya polisi, wengine wanawekwa mpaka nje, halafu ili kutoka inabidi watoe mamilioni ya pesa. Halafu wakishamaliza wakulima wanawaendea wafugaji na wanawakamata hivyo hivyo, ili watoke inabidi wauze mifugo yao, walipie uhuru wao. Nasema uongo? Kwa migogoro, badala ya kumaliza migogoro imekuwa ni biashara. Migogoro ya wakulima na wafugaji imekuwa ni biashara ya mapolisi, ya ma-DC, ya RC. Kama nasema uongo, kwa nini Kebwe alifukuzwa ukuu wa mkoa? Yule Kebwe wa Serengeti, kwa nini alifukuzwa ukuu wa mkoa? Kwa nini Joel Bendera alifukuzwa ukuu wa mkoa? Wanakamata wafugaji, wakipelekewa mamilioni wanawaachia. Ni uongo? Sasa agano langu na wananchi wa Morogoro baada ya tarehe 28 Oktoba ya mwaka huu, agano langu na nyie ni hili: nikiwa rais wa nchi hii, nikiunda serikali ya Chadema katika mkoa wa Morogoro, jambo la kwanza itakuwa kutaifisha haya mapande makubwa yaliyoibiwa na hawa wezi. Nimeambiwa kule Mvomero peke yake Mkapa ana zaidi ya hekta 60,000 yeye na familia yake. Mungu amweke mahali anapostahili. Nimeambiwa Mwinyi na familia yake huko Mvomero ana zaidi ya hekta 60,000. Sumaye maelfu ya hekta. Yaani kila mkubwa wa Dar es Salaam akishakuwa mkubwa, Morogoro ndio mahali pa kwenda kutajirikia. Sasa serikali ya Chadema itafanya mabadiliko makubwa katika mfumo mzima wa umilikaji ardhi katika mkoa wa Morogoro na mahali pengine katika nchi ambako wakubwa hawa wametumia madaraka yao vibaya kiufisadi, wameiba ardhi za wananchi. Wananchi wanahangaika, hawana ardhi kidogo ya kulima mazao wala chakula. Maelfu na malaki ya hekta yamekaa bure kwa sababu wakubwa wameyachukua. Sasa hiyo sio tu itatoa ardhi ya kutosha kwa ajili ya wakulima, vile vile itatoa ardhi ya kutosha kwa ajili ya wafugaji, na hakutakuwa na sababu ya wakulima na wafugaji kugombana tena. Sawa sawa.
Hilo ni agano langu na nyie. Kuna mengine, nchi hii imekuwa ya dhuluma sana, ya dhuluma sana. Nchi hii imekuwa ya uonevu sana. Yaani ukiwa bodaboda kwa mfano, dunia nzima na nchi hii, ukiwa mfanyakazi wa mahali fulani, polisi kama hawa maafande wangu, unapewa kitambulisho bure. Ukiwa shule, chuo, whatever, unapewa kitambulisho bure. Kitambulisho cha mpiga kura mnakilipia. Lakini ukiwa machinga kwenye Tanzania ya Magufuli, kitambulisho nakilipia 20,000. Au nasema uongo? Halafu sio tu kwamba watakunyang'anya 20,000, vile vile wanakulazimishia kitambulisho chenyewe. Ukiweka nyanya kidogo chini unataka kuuza, wanakuja, onyesha kitambulisho. Huna, wanaambia leta 20,000. Huna, wanakuweka ndani. Unasema uongo? Ukiwa bodaboda, ukikata kona hivi, askari huyu hapa anakunyang'anya 30,000. Nasema uongo? Anakuambia leta kitambulisho. Huna kitambulisho, ongeza 20,000. Nasema uongo? Ukitaka kwenda kuvua, nimepita hapo nimeona bango linasema ofisi ya leseni ya uvuvi, nimeiona. Sasa twende wapi? Ukiweka nyanya chini shida, ukiwa na bodaboda shida, ukiwa ni shida, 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 shida. Nchi imekuwa ya uonevu mkubwa. Serikali ya Chadema itakuwa serikali ya haki. Serikali ya nini? Tutaondokana na huu usumbufu wa bure, tutaondokana na haya mateso, tutaondolea wananchi hizi kero za CCM za Magufuli. Mnanipata? Tunataka tuunde utaratibu wa kuongoza nchi hii kwa haki, kwa sababu imeandikwa mahali. Tutaondolea wananchi hizi kero za CCM za Magufuli. Mnanipata? Tunataka tuunde utaratibu wa kuongoza nchi hii kwa haki, kwa sababu imeandikwa mahali haki huinua taifa, au sio? Kwa sababu imeandikwa mahali haki huinua taifa, au sio?